السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا، وبعد. إخواني في الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله. يقول المولى تبارك وتعالى: قل إن الخاسرين الذين خسروا أنفسهم وأهليهم يوم القيامة ألا ذلك هو الخسران المبين. لهم من فوقهم ظلل من النار ومن تحتهم ظلل ذلك يخوف الله به عباده يا عبادي فاتقون. Ndugu Waislamu, baada ya kukuhusieni na kuihusia nafsi yangu kumcha Allah tabaraka wa taala, Allahu jalla wa ala katika suratu Zumar anaizungumza hasara ya kweli ambayo itamkuta mwanadamu, tofauti na hizi hasara ambazo leo walimwengu wanaziona kuwa ni hasara, lakini hiyo ni hasara isiyokuwa na mwisho, iyadhan billahi min dhalik. Anasema muumba wetu jalla jalaluhu, qul innal khasirin, sema ya Rasulullah, utangaze kwamba hakika waliokula hasara kweli, alladhina khasiru anfusahum wa ahlihim yawm alqiyama, ni wale ambao wamezipoteza nafsi zao na familia zao siku ya Kiyama. Ala dhalika huwa alkhusranul mubin. Tambueni, sikilizeni vizuri, hiyo ndiyo hasara iliyokuwa ya wazi kabisa. Lahum min fawqihim dhulalun minan nar, hao juu yao patakuwa na viwingu vya moto. Wa min tahtihim dhulal, na chini yao vile vile kutakuwa na viwingu vya moto. Ina maana ya kwamba moto umewafunika mbele, nyuma, kulia, kushoto, juu, chini, mithili ya mtu aliyezama ndani ya bahari ikawa amezungukwa na maji pande zote. Dhalika yukhawifu Allahu bihi ibadah ya ibadi fattaqun, hilo Allahu jalla wa ala anawahofisha nalo waja wake, enyi waja wangu niogopeni. Na katika Suratul Qamar akasema, yauma yushabuna fi nnari ala wujuhihim dhuqu massa saqar, siku hiyo wataburutwa wabaya ndani ya moto wa Jahannam kwa nyuso zao, na huku wataambiwa onjeni adhabu ya saqar. Na saqar ni moto, iyadhan billahi min dhalik. Na katika Al-Ahzab Allahu jalla wa ala akaonyesha kwamba nyuso za waovu siku hiyo zitakuwa ni mithili ya mishikaki ambayo inachomwa juu ya chanja za moto. Yauma tuqallabu wujuhuhum fi nnar, siku hiyo nyuso zao zitakuwa zinapinduliwa pinduliwa na kugeuzwa huku na kule katika moto wa Jahannam. Yaqulun, watasema ya laitana ata'na Allah wa ata'na ar-rasula, laiti sisi tungemtii Allah na tungemtii Mtume sallallahu alayhi wasallam. Moto huo sio mdogo, si kiumbile wala ukali wake ukilinganisha na huu moto wa dunia. Huu ni mdogo sana, huo utakuwa na umbile kubwa na ukali wake wa hali ya juu. Wama hiya illa dhikra lilbashar, hayakuwa hayo isipokuwa ni ukumbusho kwa wanadamu. Kalla walqamar, Allahu azza wa jalla anasema kalla, naapa kwa huu mwezi ambao mnauona ambacho ni kitu kikubwa. Walaili idh adbar, na naapia usiku unapoondoka. Wasubhi idha asfar, na nauapia wakati wa asubuhi, na iapia ile asubuhi inapoangaza vizuri. Innaha la ihda alkubar, hakika huo moto ni jambo moja kati ya mambo makubwa sana. Nadhiran lilbashar, huo ni ukumbusho na maonyo kwa wanadamu wote. Liman shaa minkum an yataqaddama au yataakhar, anayetaka miongoni mwenu asonge mbele katika amali njema au abaki nyuma pamoja na waovu, ajiachie tu.
Na vitimbi vya sheitani vimchukue na mwishowe aishie katika jahannam. Ndugu zangu Waislamu, hakuhofisha Allah kupitia moto, ila anataka watu watende mazuri waache mabaya. Aliposema nadhira lilbashar, kisha akasema liman shaa minkum an yataqaddama au yataakhar. Ni maamuzi ya mmoja wenu kuamua anataka kwenda katika usalama ndani ya Darus Salam au anataka kwenda katika maisha ya adhab katika Darul Khawfi wal Ahzan, nao ni moto wa Jahannam. Al-Hasan al-Basri anasema wallahi ma undhira al-ibadu bi shay'in qat adha minha, wallahi hawajahofishwa waja wala hawajatishwa kwa kitu kikubwa zaidi kuliko huu moto wa Jahannam. Mtume alayhi salatu wassalamu anasema mathali kamathali rajulin istawqada nara, mfano wangu ni kama mfano wa mtu ambaye ameuwasha moto. Falamma adaat ma haulaha, moto ule ulipoangaza ikawa vya pembezoni vinaonekana. Ja'ala alfarashu wa hadhihi ad-dawabu allati fi an-nar yaqa'na fiha. Baada mtu huyu kuwasha moto, ikawa kuna vipepeo na vidudu kama wale kumbi kumbi, vidudu vinavyopenda mwangaza, ikawa vinaingia katika moto ule. Wajaala yahjuzuhunna wa yaghlibnahu fayaqtahimna fiha, ikawa huyo mtu ambaye kauwasha moto anajaribu kuzuia vidudu vile visiteketee, havijui vinafata mwangaza, vinafata matamanio ya mwangaza, kumbe kuna adhabu ya kuungua. Ishraq maa al-ihraq, ni kweli mwangaza ulioambatana na kuungua, ambapo moto wa akhira hauna ishraq zaidi ya ihraq. Kule kutakuwa na kuungua tu, wala ule mwangaza na nuru ya moto haipo, kwa sababu ni saudau mudhlima, ni mweusi wenye giza. Watu wataungua ndani ya giza, hakuna kitu cheusi kama hicho, iyadhan billahi min dhalik. Watu watakuwa wanateseka, wanapata shida na tabu. Lakini ni kipi kimekuwa mvuto wa watu kwenda kule? Ni haya matamanio ya dunia, ni hizi starehe na anasa za uongo. Ibrahimu Taimia anasema yanbaghi liman lam yahzan an yakhafa an yakuna min ahli an-nar lianna ahla al-jannati qalu alhamdulillahi alladhi adhhaba anna al-hazan. Inampasa kila ambaye hahuzuniki, hajabeba huzuni ya akhira, huyu ahofie sana kwamba kuna uwezekano wa kwamba yeye ni katika watu wa motoni, kwa sababu watu wa peponi baada ya kuingia peponi watasema shukrani zote na sifa zote nzuri zinamstahikia yule ambaye ametuondoshea huzuni. Ina maana waliishi katika huzuni. Akasema Ibrahimu Taimi, wa yanbaghi liman lam yushfiq an yakhafa an la yakuna min ahli aljanna, na yeyote ambaye hana woga duniani, hakubeba hofu juu ya maisha yajayo, inampasa aogope sana kwamba yeye inawezekana sio katika watu wa peponi, kwa sababu watu wa peponi wamesema inna kunna qablu fi ahlina mushfiqin, sisi hapo kabla tulipokuwa duniani tulikuwa tuko na familia zetu, lakini tunaogopa. Yani mtu yuko katika mazingira ya kwamba mkewe huyu hapo, wanawe hao hapa, lakini pamoja na hayo amebeba hofu ya kubwa sana, ile starehe ya kuwa karibu na familia na anasa zake ndani ya nyumba yake nzuri haikumwacha juu ya jambo la hofu. Bado hofu imekuwa imetawala ndani ya moyo. Hiyo ndiyo hali ya mu'min ambaye anaogopa akhira yake, anamwogopa Mola wake. Mu'min anaishi katika huzuni na hofu duniani, ili akhira akaishi katika hali ya furaha na hali ya amani katika darul amni wa darul karama. Nas'alullaha azza wa jalla an yaj'alana wa iyyakum min ahliha. Aqulu ma tasma'una wa astaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walahu wa ba'd. Ndugu zangu Waislamu, Allahu Jalla wa Ala alipohadharisha watu juu ya moto wa Jahannam, hali kadhalika Mtume sallallahu alayhi wasallam, basi tukapewa mafunzo baada ya tahadhari hizo ambayo yatatufikisha salama. Na ndio maana Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa anasema, idha faragha ahadukum min at-tashahhud al-akhir, anapomaliza mmoja wenu atahiyatu ya mwisho, faliyasta'idh billahi min arba'a, amuombe Allah kumlinda na mambo manne. Aseme Allahumma inni a'udhu bika min adhabi jahannam, wa min adhabi al-qabr wa min fitnati al-mahya wal mamat wa min sharri fitnati al-masih ad-dajjal thumma yad'u li nafsihi bima bada lah. Mtume anasema mtu aombe dua hii: e muabudiwa wangu, nataka ulinzi kwako, unilinde na adhabu ya Jahannam na adhabu ya kaburi na fitna ya uhai na fitna ya wakati wa kifo, na unilinde na shari ya fitnatul masih ad-dajjal. Kisha baada ya dua hiyo ndo aombe dua nyingine zitakazomdhihirikia, lakini hiwe imetangulia kabla hizo ambazo zitapita katika akili yake, kuonyesha umuhimu mkubwa wa dua hii, mpaka baadhi ulama wakaona ni wajib mwenye kusali kuiomba dua hii. Na yeye mwenyewe alikuwa akiomba mara nyingi kwa kusema Allahumma inni a'udhu bika min al-kasali wal-haram wal-ma'thami wal-maghram wa min fitnati al-qabr wa adhabi al-qabr wa min fitnati an-nari wa adhabi an-nar. Alikuwa akiomba dua hii kabla ya salam: e muabudiwa wangu, nilinde na uvivu na uzee na dhambi na magharama, lakini vile vile nilinde na fitna ya kaburi na adhabu yake na fitna ya moto na adhabu yake. Mtume sallallahu alaihi wasallam kupitia dua hii alimuomba Allah mlinde na mabalaa ya dunia na majanga mbalimbali ya kudaiwa na kutokea matatizo ya kimali ambayo yatamsababishia kuingia katika maghram. Hali kadhalik alimuomba Allah mlinde na uvivu ambao ni shari kubwa kwa Muislamu na ni fitna ya hali ya juu. Na ndiyo maana Muislamu kila siku asubuhi na jioni akatakiwa muombe Allah amlinde na uvivu, kwa sababu uvivu ndiyo kizuizi cha kumfikisha mtu Firdaus, ndiyo kizuizi cha kumfikisha katika ridwanullahi wa jinanihi, radhi za Allah na pepo zake. Na alikuwa akiomba mara nyingi alayhi salatu wassalam kwa kusema Allahumma rabba Jibrila wa Mikail wa rabba Israfil a'udhu bika min harri nar wa min adhabil qabr. E muabudiwa wangu, ewe muabudiwa wangu Mola ambaye umemuumba na kumlea Jibril na Mikail, na ewe Mola wa Israfil, nataka unilinde na joto la moto wa Jahannam na adhabu ya kaburi, yani nilinde kuungua katika adhabu hiyo. Anas ibn Malik anasema mara nyingi sana dua ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ilikuwa ni hii: Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. E muabudiwa wangu, tupe katika dunia hii mazuri na akhira tupe mazuri na tulinde na adhabu ya moto. Na katika riwaya Ibn Majah, Jabir anasema Mtume alimwambia bwana mmoja, we unasoma nini katika sala yako? Unaomba nini? Akasema atashahad, mimi kwanza nasoma tashahud atahiyat, thumma aqul, kisha nasema Allahumma inni as'aluka aljanna wa a'udhu bika minan nar, ama inni la uhsinu dandanataka wala dandanata Muadh. Ama mimi ya Rasulullah sijui mnongono wako na mnongono wa Muadhi mnanong'ona nini nyinyi, lakini mimi hichi ndo nachokiomba. Mtume akasema haulaha nudandin, na sisi tunanong'ona pembezoni mwa hayo hayo ambayo unanong'ona nayo wewe mbele ya Mola wako. Tunamuomba Allah atupe janna na kutuokoa na adhabu. Ndugu Waislamu, hilo ndo kubwa katika shabaha ya mu'min na lengo lake, na kwa hili anajichunga na haram katika kula yake, mavazi yake, chumo lake, na kwa hili la hofu ya adhab na hamu ya pepo ndo anatekeleza amri za Mola wake. Huyo ndio mu'min, yakhafu rabbahu bilghaib, anamwogopa Mola wake hali ya kuwa hamuoni. Yakhafu nar min ghairi an yaraha, anauogopa moto bila ya kuona. Wayatashawaqu ila aljannati min ghairi an yushahidaha, na ana hamu ya pepo bila kuishuhudia. Imani ya ghaib ndio inamsukuma huko, na hiyo ndio sifa ya mwanzo ya wacha Mungu. Allah alipowataja akasema alladhina yu'minuna bilghaib, akataja sifa nyingine alafu akafungia sifa hiyo hiyo akasema wa bil akhirati hum yuqinun, fahiya alfatihatu alkhatima. Basi sifa hiyo ndiyo kifunguzi na kifungizi cha sifa zao. Hao ndio almu'minuna almuttaqun, ja'alana Allahu wa iyyakum minhum. Allahumma ya arhamar rahimin, ya akramal akramin, ya dhal jalali wal ikram, ya qarib ya mujib, ya dhal jalali wal ikram, nas'aluka al-ikhlas wat tawfiq. اللهم اجعلنا عبادا لك كما تحب وترضى. اللهم صل وسلم على النبي الكريم، وارض اللهم عن خلفائه الراشدين الذين قضوا بالحق وبه كانوا يعدلون، أبي بكر وعمر وعثمان وعلي، وعن سائر الصحابة أجمعين. اللهم ارزقنا رضوانك وجنانك. اللهم ارزقنا الإخلاص والتوحيد والثبات على الخير حتى نلقاك.
وأنت راض عنا غير غضبان علينا. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم ارزقنا الإخلاص والثبات على الخير. اللهم اهدنا واهد بنا واجعلنا سببا لهداية الناس أجمعين. اللهم أجرنا من النار، اللهم أجرنا من النار، اللهم أجرنا من النار. اللهم أدخلنا الفردوس الأعلى، اللهم أدخلنا الفردوس الأعلى، اللهم أدخلنا الفردوس الأعلى بفضلك وجودك وكرمك ومنك وفضلك يا ذا الجلال والإكرام يا أرحم الراحمين. إلهنا وخالقنا ورازقنا استجب دعاءنا، دعوناك كما أمرتنا فاستجب لنا كما دعوتنا، فاستجب لنا كما وعدتنا يا ذا الجلال والإكرام يا أرحم الراحمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصل اللهم على خير خلقك محمد وعلى آله وصحبه وسلم، والحمد لله رب العالمين.